Upendo wa Diamond Platnumz kwa watoto wake hauishi. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuongeza upendo kwa watoto wake. Sasa jambo kubwa ambalo bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya kuweza kuona watoto wake wamemisi sana na yeye alikuwa anataka kuweza kuondoka, aliweza kugailisha safari na kuweza kubaki kwa ajili ya kuwafariji watoto wake. Sasa leo hii kama tunavyomuona bibi Tiffah ameweza kufurahi sana baada ya yeye kuweza kukaa na baba yake Diamond Platnumz kwa pamoja. Kama unavyoona hapo wanavyozidi kufurahia wenyewe, furaha imezidi kuongezeka kama tunavyowaona. Tukizungumzia swala zima la upendo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa watoto wake, hapa tunamgonga katika sehemu ile nyeti yenyewe, kwa sababu bwana huyu ana watoto wengi wakiwemo Tiffah pamoja Nillan, Nasibu pamoja na mtoto wao pendwa ambaye ni Dylan. Japokuwa kuna migogoro mikubwa sana ukizungumzia swala zima la mtoto wa bwana mkubwa Dylan, kumekuwa na sintofahamu nyingi ikisemekana kuwa mtoto Dylan si mtoto wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini kuna wengi waliweza kuzusha na kusema kuwa mtoto huyu bwana ni copyright ya bwana mkubwa Billnass. Sasa wengi walivyoanza kuongelea hayo maswala, tuliweza kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kuja na kusema kuwa mimi ndio mzazi halali wa bwana mkubwa Dylan. Kwa hivyo sitaki tena muanze kumuongelea mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu ndio kipaumbele changu, please and please. Sasa leo hii tunaona upendo wa mtoto kwa baba kiukweli unazidi kunoga sana mpaka kupelekea watu kuweza kusema kuwa Diamond Platnumz anampenda sana Tiffah kuliko watoto wake wote ambao aliweza kuzaa. Sasa hii kauli kwa upande wa Diamond Platnumz kiukweli huwa hapendezewi nayo, kwa sababu mkiongelea hilo swala watoto wangu wote wanasema kuwa wewe unakipenda roho chako, hivyo tunaomba ukae mbali na sisi kabisa. Japokuwa ni kwa utani, lakini watoto huwa wananoti kutoka kwa watu maneno ambayo yanayozungumzwa. Sasa leo hii tumeweza kuona bwana mkubwa Diamond Platnumz aliweza kufunguka kuwa anahitaji watoto wake wote waweze kuwasili nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Mama Dangote kwa upande wake aliweza kusema hilo ni jambo zuri kwa sababu watoto wanatamani wakuone wewe muda wote, na hii imesababishwa baada ya bibi Tiffah kuzuia kabisa safari ya baba yake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuelekea nchi nyingineyo na kumwambia kuwa kiukweli safari hii hutoki wala huendi popote, kiukweli tumekumisi sisi, tumekutembelea, lakini mwenzetu umekuwa ukituacha kila wakati. Hili swala kwa upande wetu hatutaki kabisa kuliona na tunataka kukuona wewe pamoja na mama yetu Zuchu mkiwa pamoja. E bwana, mtoto Tiffah ameamua tu kuweka mambo yake hadharani kwa sababu amekuwa akimisi sana momenti za mama pamoja na baba yake. Sasa huu mbali ambao uliopo kati ya hawa watu wawili, kwa upande mmoja bibie Tiffah hapendezewi nao hata kidogo. Bwana, ni kusii tu kama ndio mara yako ya kwanza kufuatilia channel pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi ni kusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwa sababu mambo ni mengi sana ambayo yanajiri sasa hivi huko mitandaoni, ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuweza kukupatia kila update ambayo inayo updateiwa. Sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema, tukutane next time. Bye bye.